Gloire Sadiki ni mchekeshaji ambaye anafanya poa sana na anazungumziwa na watu wengi kutokana na kazi ambayo anafanya. Ni mdogo ambaye ni kijana mdogo kabisa, lakini ana matukio mengi sana. So hii hapa ni ya leo kali. Leo tuko watu wawili, mwenzetu hayupo kutokana na changamoto kidogo, unajua ni mwanamke.
Ya. Aha.
Sasa tuko hapa tunataka tumzungumzie Gloire Sadiki kwenye kipindi chetu kabisa ambacho kinaitwa Ya Leo Kali. Ni mzee wa matukio mbalimbali, anafanya vitu vingi. Ni dogo ambaye anajituma sana kwa upande wa YouTube, lakini pia anafanya vitu vingi kama vile like yeah, ni dogo ambaye anasafiriki sana, lakini posti zake zinaonyesha kwamba anakuwa anatembelea vitu vya msingi sana. Leo tuko na bwana Mwamba Ezaldo K, tunapiga mastori kumhusu Gloire Sadiki. Mambo vipi?
Mwamba. Safi.
Tuko poa?
Ya.
Leo umeonaje ubaridi ubaridi wa USA?
Ah, baridi si kama ya mwaka jana kwa sababu sasa hivi huu mwaka baridi imekuja kali sana.
Au sio bana?
Ah, mpaka mimi mwenyewe naogopa hata kutoka nje. Baridi iko mingi sana.
Eh bana. Sijui kama ni kila state hivi au vipi?
Hapana, afu maseti kuma ya juu juu la tuseme ndo sana kwa sababu huko tupata taarifa kwamba huko yani kuna taharuki imevuma huko mpaka mabarabara zimefungwa kwa sababu ya upepo sana, mvua kunyesha sana ya.
Au sio?
Ya.
Na kuna state ambazo zinakuwa na baridi sana kama vile Buffalo. Hasa kipindi cha snow, unakuwa vibaya sana.
Mhm. Ya. Ya.
Anyway, tuko na Gloire Sadiki leo kwenye kipindi chetu cha Ya Leo Kali. Nataka tumzungumzie kidogo.
Gloire Sadiki. Ya.
Nadhani unamuonaga kijana anavyojituma.
Ya, Gloire Sadiki yuko vizuri kuanzia camp mpaka huku USA. Ya, yupo vizuri kwenye zile komedi zake ambazo anazozitoa za nyimbo. Nadhani wengi wanamjua kuanzia alipoanzia.
Yeah.
Alafu niseme kitu kimoja. Unajua Gloire hichi alichokifanya anafanya kama jamaa Tanzania fulani hivi.
Oh, uswege, uswege.
Ya, anafanya kama Tanzania fulani. Nadhani watu wengi wanamfahamu Uswege kwa zile nani zile comedy zake anazozitoa.
Yeah.
Ndo nani anavyofanya Gloire Sadiki.
Yeah, of course.
So hakuna mwenye mawazo, mwenye fikra wala mwenye idea kwa upande wa Kongomani kama Gloire Sadiki alichokifanya. Kuanzia Kongo mpaka Nyarugusu. Hakuna. Wewe ushawahi kuona?
Hamna, ni yeye tu.
Hakuna. Yeye peke yake.
Yeah.
Labda tuseme hii ya hapa Marekani yenyewe ashawahi kufanya yeye na mmoja jamaa fulani pale India ya Tokose.
Tokoze, Tokoze.
Lala washa kufanya ile ya ule dogo ambaye alitrend found ya.
Ya founder, founder.
Lala ndo tuseme hivyo.
Na ile ilienda ilipata viewers wengi sana.
Yeah, ilipata viewers nyingi sana. So ndo tunaweza kusema kwamba yupo vizuri, ndo ambaye alishikilia sana kwa upande wa Wakongomani. Yeah, yeah, anajituma sana.
Idea yake ni kali sana. Na video yake ya mwisho aliposti ya Diamond na P Diddy. Ile ilipokelewa lakini haikupokelewa kikubwa kama ya founder.
Oh.
So Gloire Sadiki ni moja kati ya madogo ambao anafanya poa sana na tunampa hongera sana.
Mhm. Mhm.
Ila tofauti na kuchekesha bana, dogo anafanya business fulani ndio anaiposti sana. Nataka tuizungumzie kidogo. Kuna business anaiposti inaitwa sijui SD kama delivery. So mimi sijaelewa vizuri.
Delivery.
Ya ile ni new project ambayo anaipromote sana. Sasa dogo unaona majuzi kati alikuwa Florida, akaenda sijui ingine state gani.
Mhm.
So anafanya vizuri sana dogo. Ni mtu ambaye ana akili, anajituma.
Anajituma na lakini nyingi ya.
Yeah. So mimi natamani kujua zaidi kuhusu ile project ambayo amefungua. Labda tujaribu kumpigia, pengine anaweza akawa online, tumsikie kwanza naye atatuambia nini.
Yeah. Tusikie maongezi yake.
Atueleweshe vizuri kuhusu hiyo application amefungua.
Yeah. Yeah, atuambie kidogo.
Alafu ana akili, unajua sio rahisi, kijana mdogo.
Yeah, sio rahisi. Alafu nisha kuona nani yake akasema hakuna ambaye anaweza kunishinda hapa kwa Wakongomani wote Marekani.
Yeah, alikuwa sema kuhusu pesa ya YouTube anaingiza.
Yeah.
Na anasema afanye kazi mkampani.
Ana ana alafu kuna nani ambao uliwahi kufanya naye eti mimi yeye kufika Marekani kwamba eti mimi nimezamia company.
Yo, na unaona alisema na sasa hivi anasema eti aliacha.
Yeah. Aliacha.
Acha company. So, ngoja tumpigie then tutasikia atueleweshe vizuri kuhusu ile app ambayo amefungua Gloire Sadiki.
Naona. Yeah.
Okay. Hello? Mambo vipi kijana?
Hapo hapo bro, mzima.
Mzima uko poa?
Ah, fresh kabisa man.
Gloire Sadiki uko live hapa kupitia SonTV.
Yeah.
Kwenye kipindi chetu ambacho kinaitwa Ya Leo Kali. So, Tunajaribu kuzungumzia kidogo kukuhusu na tumeona ni vyema tukupigie kwa sababu kuna kitu tunataka utueleweshe.
Ndio.
Yeah, kuna nani ambao una promote sana, sijui ni hapo umefungua, sijui ni business umefungua inaitwa sijui SD Delivery.
Delivery.
So ile labda utueleweshe ile inahusiana nini, labda kwa upande wako ukituelewesha tutajua kiundani zaidi, maana watu wana kiu ya kujua.
Yeah. Tuele. Yeah. Mhm.
Yeah, GS ni company ya delivery ambayo nimeileta,
Mm.
ambayo nahitaji nipate baadhi ya watu kwa sababu kuna watu ila kunahitajika baadhi ya wengine watu zaidi
Mm.
Okay.
ya ili tuweze kuimarisha kazi na ili kazi iweze kuendelea.
Mm. Mm.
Labda unge explain inahusiana nini hasa, yani uifafanue kidogo.
Kazi yenyewe inahusiana na mambo ya delivery.
Mm. Tututu.
Kama unaweza ukachukua tuseme, kama unaweza ukajua Pepsi ni soda au Coca-Cola ukaenda kudelivery mahali fulani, au ukachukua kamzigo fulani ukadelivery mahali fulani, vitu kama hivyo.
Mm. Mm. Mm.
Na mzigo tuseme ule wa mwisho kabisa ni wa dola 30, lakini kwa kawaida ni kwa kila saa unapata dola 50.
Oh.
Okay.
Okay.
Ndio.
So huwa una deliver like kila state au ni huko kwenu Indianapolis tu au vipi?
Hapo sasa inategemeana na yani utakapochagua mwenyewe sasa.
Oh.
Unaweza ukasema uchague mzigo mkubwa ni wa mbali, ukichagua mzigo mdogo ni wa hapa hapa karibu, lakini zaidi sana ni mzigo wa karibu yani. Ukiwa Oregon utafanyia mizigo hapo Oregon sana sana, uende mbali sana maybe pale karibu yenu, jirani yenu, yani maybe vitu kama hivyo, ila
Mm.
Oh.
sio kwamba eti ni umbali mwingi sana, hapana.
Kwa hiyo hiyo ni kuwa unafikishia mtu kwake au ni kwenye maduka au wapi? Si labda tueleweshe.
Unaweza kaenda kuchukua mzigo kwenye company. Najua mnafahamu mambo ya company.
Ndio.
Mhm.
Yeah, unaweza ukachukua mzigo kwenye company ukaenda kuacha kwenye gas station, ukakuta maybe kuna biskuti, vitu kama hivyo yani.
Mm.
Oh.
Aha.
Okay.
Na kwa kujiunga inaomba uwe na driver license, vitu kama hivyo.
Oh.
Ndio.
Kwa kama huna hautana nili.
Hapo sasa ya vitu kama hivyo yani. Yani it's not easy.
Okay.
Yeah, unajua tena sheria barabara sio ya kwetu mzee.
Yeah.
Polisi wenyewe ndio wapo barabarani. Kwa hiyo inabidi tufate ya vitu kama hivyo.
Kabisa. Sheria. Yeah.
Ndio, sheria. Yeah.
Hiyo business inalenga sana hapa Marekani tu au inaweza kaenda hata nje ya nchi, labda ukapata watu wakataka kuifanya labda.
Hii business kwa sasa imeenda. Najua hata Canada pia wanaruhusiwa kujiunga. Yeah.
Na
Ila kwa upande wa Afrika kuna vitu ambavyo waliniomba lakini ikashindikana kidogo, lakini nahisi muda sio mrefu pia au siku zijazo huko mbeleni kazi ikizidi kuwa vizuri, najua tunaweza tukafikishia hata nyumbani pia.
okay. Na kwa sasa hivi ushapata kama watu wangapi?
Kwa sasa hivi watu ni wengi sana kwa sababu ni kila state. Ukisema kwamba kwetu hivi kuna watu kama 100 kama na vitu hivi ko.
Okay.
Sasa wakwetu wa Afrika bado wapo kabisa.
Okay.
Yaani mimi tu mwenye kazi yangu na baadhi ya wale mashikaji zangu wengine ndo bado tupo, ndo wana ndugu zao wengi sana kuliko hata mimi. Kwa hiyo ndo wakaniambia na wewe inabidi uchukue wenzako au ndugu zako ndo nao pia wajiajiri, kwa sababu ndugu zangu wengi sana wameajiriwa.
Okay.
Ya, ukiangalia asilimia ya Wakongomani wengi au Wabembe wengi sasa hivi wameajiriwa, vitu kama hivyo. Sasa hii kazi ni kama vile tuseme kujiajiri. Yaani nitakuwa nimekuajiri lakini umejiajiri yani, kwa sababu unaweza kufanya muda ambao utataka mwenyewe.
Kujiajiri ya. Kujiajiri mwenyewe. Mhm.
Na muda wa kazi ni kuanza asubuhi saa 4 hadi saa 11 jioni ndo mida ya kazi.
Okay.
Okay.
Na sio lazima ufanye saa zote, unaweza ukafanya hata saa moja au saa 2 na unaacha. Yaani sio lazima uende. Yaani nitakutumia request.
Oh.
Ukitaka una accept au si accept, vitu kama hivyo yani. Kwa hiyo sio lazima.
Okay.
Aha.
Sasa hiyo business CEO ni nani? Na ndo ameifungua, na ndo CEO?
Mwana idea.
Yeah.
Idea imetoka kwa watu wengi. Kuna Tony, ya kuna James na kuna wengine najua hao ndo wakubwa wangu wa kazi pia, kwa sababu yani tulifanya kama vile kitu kama vile cha kundi yani.
Okay.
Ya, sio kwamba eti labda ni mimi mwenyewe, no. Yaani ni tuseme ni kundi.
Okay.
Tulielekeza watu wengi sana kuhusiana na hiyo kazi. Kwa vitu kama hivyo.
Sawa, labda utupe sasa faida za hiyo kazi, faida huwa ziko na kuwa vipi labda.
Hii kazi kwanza ukiapply, kwa mfano kama umeapply leo, mwisho wa mwaka, yani kila mwisho wa mwaka utapata $600 kama bonasi, yani umefanya kazi vizuri.
Mm. Mm. Okay.
Wow.
Alafu tena isitoshe kila wiki, no, kila mwezi ni lazima kutokee mshindi, yani yule ambaye atapata hela nyingi ndo atakayechukua ushindi yani.
Mm.
Kwa hiyo atapata hela kwanza wa kwanza mpaka watatu.
Okay.
Ehe, yani tuseme ni kama vile tuseme wanasemaga nini hizi? Kama matunzo yani. Yani ukitoka wa kwanza au mwezi unapewa tunzo. Yani yule ambaye atafanya kazi sana ndo atapata tunzo kila mwezi.
Okay. Okay.
Ukitoka wa kwanza hadi wa tatu unapata tunzo, vitu kama hivyo. Na kila baada ya mwisho wa mwaka unapata 600.
Okay.
Ndo manufaa yaliyopo hayo. Yeah.
Ila hiyo 600 ni ya kila mfanyakazi sasa.
Hiyo ni halali kwa kila mtu. Ila kwa hiyo ya reward, yani hiyo ya kupata kwanza mpaka watatu, hiyo ni kama challenge yani wataangalia nani ambaye amefanya kazi nyingi ndo atapata. Ndio tunaangawia hela yani.
Okay.
Ule wa kwanza mpaka watatu, vitu kama hivyo.
Okay.
Ndio.
Okay, kwa upande wangu mimi na mwanangu hapa tumekuelewa. Sasa labda tungekupa sasa muda uongee na wakongomani ambao wanakufuatilia muda huu, labda uwape neno moja kuhusiana na kitu ambacho unafanya.
Tumekuachia muda ya.
Mimi hapo ningependa kusema kwamba unajua sasa hivi asilimia ya watu wengi sasa hivi wanateseka sana, wanafanya kazi ngumu, kulipia vitu inakuwa ni vigumu.
Mm.
Kwao ningewaomba waweze kuja huku ili tuweze kufanya kazi ambayo tutaweza kupata muda wetu wa kupumzika pia
Mm.
na tuwekeze hela.
Mm.
Unajua unaweza ukafanya fanya kazi afu hela zote zikaishia kwenye rent, lakini kwenye kazi kama hii ni lazima kuna pesa ambayo utasave.
Mhm.
Kwa hiyo naomba watu tuweze kujiunga, na kwa kujiunga, ukitaka kujiunga nipigie kwenye namba yangu
Ha.
Okay.
Mm. Mm.
317-440-2570. Yeah.
Hebu zirudie tena.
317 440 2570.
Aha. Okay.
Yeah.
Nadhani wamekusikia vema, kwa hizo namba watazikariri vizuri.
Yeah, na hapo pia kwenye upande wa bei ndo tunasemaga ndo nini, yaani ile hela ya kujiunga nayo.
Okay.
Aha, naweza nikaangalia hapa moja mbili tatu hapa, sorry kidogo.
Okay, hamna shida.
Ngoja kidogo, sorry. Naweza nikaingia kwenye app hapa nikaangalia. Aha, themanini kidogo jamani.
Sio mbaya, jisikie huru.
Hamna shida.
Bei ya kujiunga au tuseme kwanza umri wa kujiunga ni kuanzia miaka 18 mpaka miaka 70.
Mm. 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 Oh.
Okay.
Kitambulisho kinachohitajika ni uwe na driver license.
Tu, si vitambulisho vingine.
Hakuna. Yaani driver license vingine kweli ila sijui, lakini driver license ndio kitu cha muhimu kwa sababu unaingia barabarani.
Okay.
Hii ni kazi ya barabarani, kwa hiyo inabidi uwe na kitambulisho cha barabarani, vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah.
Yaani kama una driver license hapo hapo kweli itabidi utafute driver license ili uweze kujiunga na kazi yetu.
Okay.
Aha, kwa upande wa gari, gari zote zinaruhusiwa.
Mm. Okay.
Hiyo ni swali nitaka kuuliza sasa hivi, umewahi kabisa eh? Hebu elewesha hapo pia.
Asante sana.
Yeah.
Asante sana. Gari zote zimeruhusiwa, ila zinapishana bei au zinapishana hela.
Mm.
Okay.
Kuna gari zile za zile Ford fupi kama unazijua hivi, zile zinazofunika juu, zile fupi, yani ni gari ndogo sana hivi, ni
Mhm.
Na, okay.
fupi sana. Yani zile gari ndogo ndogo zenyewe kwa saa unapata dola 30.
Mm.
Hiyo ndo limit ile ya kawaida,
Okay.
Okay.
ila unaweza ukapata mzigo wa dola 50, inategemeana. Ya, tukija kwenye hizi gari za wanasemaga eti za kina mama, hizi gari za kawaida hizi unazijua hizi gari kubwa kidogo
Yeah.
Mm.
hizi za familia.
Ndio.
Mm.
Watu wanasemaga eti gari cha mama chicho
Ndio.
ya, kama hii ya kwangu yani.
Hizo gari kwa saa unapata dola 50, lakini unaweza ukapata mzigo wa dola 80 au dola 100, inategemeana na sehemu unayokwenda, vitu kama hivyo, ila kawaida kwa saa ni dola 50.
Okay. Okay.
Okay.
Yeah. Kwa gari zile kubwa, zile ambazo utakuta gari ni kubwa kidogo, ni kama hizi akina mama, ila zenyewe ni kubwa, afu kunyuma hazina kitu, yani kuna tuseme nini, yani huku nyuma kujajifunika. Najua nazijua hizo gari, ni kimoja vya gari vya shini avini, zile
Oh, yeah. Hey.
Washia.
gari pale ni dola 70 kwa saa,
Okay.
Okay.
ila kuna uwezekano ukapata dola 150 selo na mzigo ambao utapata baadaye, yani vitu kama hivyo, lakini kawaida kabisa kadiri kwa saa moja ni dola 70.
Mhm.
Sawa kabisa.
Hiyo okay. Tukija hapa kwa upande wa kujiunga sasa, hela inahitajika
Mhm.
kwa vijana,
Mm.
ukiwa single ni dola 450. Ukiwa kijana ambaye umeoa ni dola 350.
Ah. Mm.
Okay,
Kujiunga?
ya kujiunga hiyo.
Okay.
Ukiwa single kwa kijana, ukiwa single ni dola 450. Ukiwa umeoa kijana ni dola 350.
Mm. 50.
Okay.
Yeah. Tunakuja hapa kwa wababa.
Mm.
Wababa ukiwa single ni dola 350.
Mm.
Ukiwa umeoa ni dola 250.
Oh.
Okay.
Mabinti hawa, mabinti wadogo wadogo hao wa miaka 18 kupandisha
Mm. 19.
hao ni dola 350.
Okay.
Masingomaza 250.
Okay.
Washinyaka na wanasanaa bei yenu iko private, mtani text inbox.
Okay. Okay.
Yeah, vitu kama hivyo.
Mashine ya kamera umewabagua kidogo.
Yeah.
Hakuna vijana.
Mashinyak hapo.
Yaani hapo ndo kwetu sasa, yani ukisema Shinyaka ndo sisi. Kwa hiyo bei yetu itakuwa inbox, huko ndo tutajuana.
Hamtaki kujulikana.
Anapendelea, anapendelea.
Yeah.
Mara unapendelea kabila yenu.
Yeah, yani vitu kama hivyo. Sasa sijapendelea, hii ni kwa Wabembe wote au tuseme yani Wabembe kiufupi. Hii sijawalenga Waafrika wote, yani Wabembe tu. Vitu
Okay.
Okay.
kama hivyo. Yeah, kwa hiyo tunaruhusiwa kufanya kazi kila state, ila kuna state moja tu ndo ambayo bado na matatizo kwa sababu wametuomba, kuna kiwango cha hela ambacho wametuomba kuingiza kule ni Alaska, kwa sababu ni mbali kidogo na hii United States, ila ni United States, ila iko mbali kidogo.
Mm.
Ya pale inakuwa mpaka ndege au meli.
Yeah, sasa huko hivyo kuna vitu ambavyo bado vinahitajika, yani vitu kama hivyo.
Okay.
Okay.
Yeah.
Okay. Nadhani tumekuelewa vizuri na kuhusu hiyo business yako tumeelewa, na hata sisi tutafikiria hilo, labda tunaweza tukajimwaga ndani au vipi?
Yeah.
Yeah.
Tutajifikiria kidogo hapa ni.
So ni vizuri, nadhani mwenye akili amejifunza hapa na atakutafuta.
Ameelewa. Ndio.
Yeah, na jina la company ni GS Delivery.
Na
Unaweza ukaandika yani Gloire Sadiki, ila yenyewe ni GS. Yani unaandika J kisha S, yani Gloire ndo ile J na S Sadiki ndo ile GS
ah.
Oh, G L, oh, okay.
Delivery. Kwa hiyo ukiandika GS Delivery unaweza uka-apply online, ila njia nzuri ya kuapply ili kwa sababu najua mtu mwenyewe kuapply itakuwa ni vigumu kidogo, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo ataombaomba atashindwa kuviweka.
Mhm.
Kuna maswali baadhi unaweza kaulizwa ukashindwa kuyajibia. Kwa hiyo inabidi uniulize mimi ili niweze kuelekeza vitu kama hivyo. Yeah, na kwa upande wa hela ni kila wiki vitu kama hivyo.
Ndio.
Okay.
Mshahara ni kulipwa kila wiki.
Yeah, yani kwa mfano ukifanya leo hivi, kwa mfano umeanza, kwa mfano umeamka hapo kwenu asubuhi saa 4, kwa sababu mimi huwaga na ile tabia ya kufanya masaa mawili matatu, kwa sababu siwezi kufanya kazi muda mrefu, kwa sababu najua tuna sometime huwaga tuna vitu vingi.
Mhm.
Kwa hiyo utakuta na vitu vingi vya kufanya.
Wewe unalipwa na YouTube hela nyingi. Au
Yaani unakuta nafanya
Tunakufahamu we.
haujali.
zangu saa 2 napata yangu 150 au saa 3 napata 200, vitu kama hivyo natulia. Huwaga sina ile pupa eti nifanye kazi nyingi ili nipate hela nyingi.
Yeah.
Hapana, ili nichoshe mwili wangu no. Yaani huwaga nafanya kazi kwa limit.
Okay.
Vitu kama hivyo. Kwa hiyo tukisema kwamba kwa upande wa kulipwa kwa mfano ukifanya leo, unafanyia leo unapata 200, kwa mfano umefanya masaa matatu unapata 250.
Ndio.
Hiyo hela Hiyo hela ambayo umefanyia leo utaipata baada ya siku 5, yani ili zitume kwenye benki yako ni baada ya siku 5.
Oh, okay.
Okay.
Ukifanya kesho nayo tena unasubiri tena zingine siku 5. Kwa hiyo inawezekana ukawa unafanya kila siku na ukawa unalipwa kila siku. Yaani zikifika siku 5 ile mshahara ile siku unaingia leo.
Oh.
Kesho nayo tena mshahara tena wa kesho yake unaingia leo.
Oh.
Yaani vitu kama hivyo yani. Yeah, ndo kwa upande wa malipo.
Nikifanya leo inaingia leo.
Haya, so mimi binafsi nimekuelewa na asante sana kwa hili kwa sababu umeleta kitu kizuri kwa jamii yetu ya Wakongomani na watakuwa proud na wewe sana.
Mhm.
Umeona?
Yeah, kwa ndo hivyo. Kwa ambaye atataka namba yangu unaweza ukampatia tukaongea moja mbili tatu, na ambaye atajiunga tunakaribisha. Na wasahau pia mwaka ndo unaenda hivi, kwa hiyo inabidi wawaiwai ili wapate 600 yao vitu kama hivyo.
Yeah, namba zako ushazitaja, kwa hiyo haina shida, wanasikia hapa.
Asante sana.
Okay.
Okay, tunashukuru kwa hilo.
Yeah.
Nadhani hatuwezi kuishia kwa hilo tu. Nadhani wewe ni comedian na kwanza nikupe hongera sana kwa hiki ambacho umefanya,
Ndio.
Mm.
kwa sababu wengi wanakuchukulia mchekeshaji, lakini kumbe unatumia akili
Asante sana.
Vitu vikubwa.
katika mambo yako makubwa ambayo unaandaa.
Yeah.
Yeah, nimeaso bro, nimefika mpaka ma Florida huko kutafuta application ilikuwa ni ngumu kweli.
Naelewa, niliona posti zako, that's why nimetaka tuongelee hapa.
Yaani haikuwa rahisi kabisa.
Nilikuwa naona posti zako sana.
Yeah, haikuwa rahisi.
Hongera sana kwa hilo.
Asante sana.
Okay. Tunapoelekea kumaliza, labda nitamani kukuuliza maswali mawili ya mwisho. Nadhani uwe kama mchekeshaji ambaye tuko na wewe hapa, na niliona video yako ya mwisho kuposti ni ya Diamond na P Diddy.
Ndio.
Kwa asilimia kubwa imepokelewa vizuri na watu.
Ndio.
So kuna dada ambaye ana trend siku hizi anaitwa sijui 3333, kuna dada ana mengi siku hizi. Ushamuona yule dada na una maoni gani kuhusu kile ambacho anafanya?
Kwanza mimi huyo mtu nimemuona ilikuwa juzi
Mm.
Mm.
ndo kuna mtu kafika hapa sasa akawa na watch live yake. Sasa mimi nikasema ndo nani huyo? Jamaa akasema eti huyu ndo mtu alitumwa na Mungu.
Mm.
Nikamwangalia hivi ni nani huyu? Akasema eti jina lake anaitwa kama tree kama nani hapa. Okay. Sasa nikasema kosa mwenyewe mnamwamini kwa kitu gani? Eti sijui anapandisha roho, sijui anatabiria watu vitu kama hivyo. Na ametumwa na Mungu. Mimi nikashangaa nikasema kama ametumwa na Mungu basi fresh mfuatilieni. Ila mimi kwa upande wangu mimi siwezi nikakaa chini nikamfuatilia mtu ambaye anafanya vitu kama hivyo mtandaoni. Kwanza ni kama vile kukosea dini zetu heshima.
Mm.
Ya, kwa sababu kwanza alivyoonyesha hapo anaonyesha kwamba kumbe roho nyingi ambazo waga zinapandishwa makanisani kumbe waga ni michongo yani.
Mm.
Mhm.
Yaani ametufanya sisi tufunguke macho yani ghafla ghafla tunaanza kuona sasa. Kwa sababu sio yeye peke yake bro. Najua kuna watu wengi, kuna mwingine jamaa kama anasema kama umelewa, sijui kunywa soda yao pia ni pombe, umelewa. Sasa soda ni pombe, huyu jamaa vipi? Unamjua namjua jamaa ni mwanaume hivi.
Yeah, namuona.
Waga na nywele sana hivi amekunja rasta hivi moja jamaa hivi.
Ni kaka yake na huyo dada wote ni familia moja ya.
Familia moja.
Kwa ni familia.
Yeah, wote ni familia moja. Wanaka watu watatu.
Kwa ni family ile kabisa.
Yeah.
Kamili kabisa. Na bahati mbaya tu ni kwamba hawangine elewana wao wawili, mtu na dada yake.
Oh my God. Kwa mimi pale. Ya, kwa hiyo hapo ndugu zangu, kitu ambacho nitakiongea hapo ni kwamba unajua mimi labda niseme tu ukweli wangu kwa vitu kama hivyo.
Mm. Mm.
Ukiona mtu anafanya vitu kama hivyo, usizani labda eti ni Mungu kamtuma, hapana.
Comedy.
No, sio kwamba eti labda ni comedy.
Mhm.
Nataka sasa niwaweke wazi.
Mm.
Mhm.
Ni hivi.
Mm.
Kwanza cha kwanza ukiona watu wanafanya hivyo,
Mm.
Mm.
jua kwanza cha kwanza huyo mtu yaani ana stress nyingi kwanza cha kwanza. Au zaidi sana wale watu wa maombi hao.
Mm.
Ni hivi, ukiona mtu anafanya vitu kama hivyo, elewa vitu vitatu.
Mhm. Yeah. Mm.
Kuna kitu kinaitwa mudi. Najua nikisema mudi unanielewa.
Ndio.
Okay.
Mudi ni ile haja ya kujisikia unafanya kitu cha chapu, alafu baadaye tena unajiuliza sasa hivi nifanye hivi kwa nini? Najua maana ya mudi au maana ya kufanya kitu kama hicho yani.
Okay.
Mm.
Ndio, ndio.
Cha kwanza ni mudi.
Ndio.
Cha pili ni njaa. Bro, ukiwa na njaa unaweza kufikiria atakufa sasa hivi.
Unajua zani bino aikani so wakiwa ndo somba ine bino ba Gloire Sadiki boss takiongea hata nane.
Visoi ya kavi le ani yake.
Njaa hiyo bro.
Yeah.
Yaani dunia tele ngeni kwa watu wote ni wanafiki. Njaa hiyo waga ni mbaya sana.
Mm.
Of course.
Kwa sababu najua muda mwingi wale watu ambao wanaamini sana. Unajua sometimes kuamini sana nayo waga sio vizuri. Japokuwa mimi namuamini Mungu, lakini sio kwamba eti nimwamini sana kama hivyo wanavyoamini vile ya uongo uongo wenyewe sasa. Yaani wamepitiliza sasa, wanachukulia watu kama vile wajinga.
Mm.
Umeona? Na cha tatu ni usingizi.
Oh.
Narudi tena kusema kuna mudi, njaa na usingizi.
Mm.
Ndio vinafanya watu wafanye vitu kama vile. Yaani ile mudi ikija, unajua hata ukiwa unasikiza hata muziki, unaweza kusema le afala uve, ule muziki, le mpumbavu kabisa.
Au sio?
Unaona aya akale agwa. Unaona hiyo mudi?
Yeah.
Mm.
Hapo kufika baadaye, sasa vijana wa abomba kalwa ishi ni mudi no se bwana. Vitu kama hivyo. Cha pili njaa.
Okay.
Njaa utakuta ni kupatia moja idea za ajabu ajabu. Cha tatu usingizi.
Mm.
Unajua usingizi ni kitu kibaya sana bro. Najua hata wanaofanya makazi ya masaa 8, masaa 7 wanajuaga maana usingizi.
Naelewa, yeah.
Juzi unakujaga hapa kichwani alafu napita kama kimoja kitu, kama kimoja kimzimu fulani hivi.
Mm.
Kwa hiyo ukiwa na ile mood alafu ukawa na njaa, kwa hiyo bro, yani lazima utapandisha vitu na wewe. Hata wewe ukisema na mapepo ndio chomae cha bila vitu kabisa. Nishawahi kubadilisha zamani na mimi.
Oh.
Oh, ehe.
Au sio?
Hiyo mood ya hivyo bro. Ndio vitu tu vile watawa wetu bose. Twaomba omba ya kato tu tomona ube.
Wabeni.
Au mabijui.
Unaona kwa vitu kama hivyo. Kwa hiyo bro, niseme tu hiyo vitu inasumbua sana. Kwa hiyo waache vitu kama hivyo. Hizo mudi zao za hivyo zitawapeleka mahali pabaya.
Okay.
Yaani mwambie kwanza huyo kama ndo nani, kama ndo 3 3 3 7 na huyo kaka yake na wengine wanaofanya hivyo, nawaambia waache kuchezea jina la Mwenyezi Mungu.
Eh. Mpigie Alexa. Mpigie Alexa.
Okay.
Yeah, yani wasifanye vitu kama hivyo, sio vitu vizuri. Kama wana njaa zao na stress zao za maisha, wasifanye kupitia jina la Mwenyezi Mungu.
Alexa. Ah, nipigie huko.
No. Kama tafuta contact, utafute contact kwa upande mwingine, sio kutafuta contact kwa jina la Mwenyezi Mungu. Hicho kitu mimi nakataa kabisa. Yaani waache vitu kama hivyo.
Okay.
Okay.
Yeah. Unajua unaweza kufanya kitu afu mwisho wake ukaja kukuta yani umefanya vitu vya ovyo. Unaweza kufanya vitu kwamba eti hivi nafanya vizuri, ila baadaye utajutia. Tuko hapa. Nawapa muda tu.
Okay.
Yeah, ushauri tumestruggle hivi bro, tunajua lazima urespect jina la Mungu bro. Mimi nafanyaga comedy lakini hauwezi ukasikia moja siku eti nafanya vitu vya ajabu eti vya kumkashifu Mungu.
Nakuelewa.
No. Siwezi kufanya vitu kama hivyo bro. Yeah.
Kwamba 3 3 3 3 3 3.
Kama konde tumaike mchungo wose mama uchulu.
Male makode mama.
Wewe wake kitu lai lai. Hizi lai lai.
Hii makode mama.
Haya hata. Malai lai lai 3 3.
Bole bukia wo.
Titre contre. Tama chao baba ba ite ala baba baba ngambe ala. Baba nkambilo ale akatu ndo ajeje na beche na bashabari to ajeje byose dunia. Oh, ndio hivyo bro, sina mengi ya kuongea, niseme tu nashukuru sana.
Okay.
Okay, nadhani ushaongea mengi, tumedadisi mambo mengi na Bwana Gloire Sadiki. Nitamani kuuliza swali la mwisho kuhusu na sanaa kidogo ba naona muda umeenda.
Ndio.
So labda tu nikuulize swali ya mwisho kwa upendeleo tu ni la mwisho kwa upendeleo.
Ndio.
Sanaa ya Canada unaifuatiliaga na unaionaga vipi? Na unitajie wasanii wa gospel wawili unaowajua na wa bongo watatu. Ndio swali langu la mwisho lo kwako kuhusu sanaa ya Canada.
Wabongo ndo wa wapi hapo?
Yaani wasanii wanaoimbaga nyimbo za tofauti na za gospel kule Canada. Na sanaa, swali liko hivi, sanaa ya Canada unaiona vipi? Alafu vile unaionaga wewe, naomba unitajie wana gospel wa Canada wawili na wale ambao sio wana gospel watatu.
Kuna waimbaji wa nyimbo za Bongo Flava.
Yeah.
Sasa hiyo question mbona ngumu? Yaani mimi pale niseme tu ukweli wangu mimi ambao najua pale Canada
Mm.
ale umwana wa msi avino tuchwa benyola kama
Bikiombe.
Ray kama nani hivi anaimba kwaya kwaya hivi, ila nadhani ameanza siku hizi hivi. Ndio ambaye namjua yule.
Ule angalia under age hivi.
Mmoja mtoto hivi anaimba hiyo.
Yeah, Bikiombe Mutiki, yeah.
Okay.
Dike ya huyo ndo ambaye namjua, ila wengine kiukweli sijui hata mmoja. Tofauti na huyo simjui hata mwingine.
Okay.
Kumbe Canada hamna sanaa ambayo inafanya vizuri pale.
Inasikika.
Mimi siwezi nikaongea kwa sababu sijawahi kufuatilia, lakini nikifuatilia nitaangalia ndo nitatoa maamuzi yangu yani. Lakini mimi ambaye namjua pale Canada ni huyo mtoto tu.
Wengine wote siwajui.
Okay.
Okay, asante kwa time yako. Hiyo ndio ilikuwa swali yetu ya mwisho. Ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe alafu gonga alama ya kengele ili tuwe katika familia moja, nguvu moja, twende sawa. Tuko bien, tuko bien, tuko bien.